Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Jembe. Ni Jembe. Jembe ni meneja wa Harmonize, lakini sio tu kwamba ni meneja, pia vile vile ni shareholder wa lebo ya Konde Music Worldwide. Yani ni mtu ambaye amewekeza katika lebo hiyo ya Konde Gang. So ukaribu wa Jembe na Harmonize umeanza tokea muda sana, hususan tokea kipindi kile ambapo alipotoka katika lebo ya WCB. Mpaka sasa hivi bwana, ni kwamba Jembe amekuwa yuko karibu na Harmonize na amekuwa akimsapoti katika kila hatua ambayo amekuwa wakiifanya. Ni almost wanafanya vitu kwa pamoja, kwa sababu hawa ni mtu na business partner wake. Sasa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kwamba kupitia Instagram page ya Harmonize pale juu katika Insta story ameshare video ambayo inaonyesha jengo ambalo linasemekana kwamba jengo hili liko maeneo ya Tegeta. Bwana, ni jengo la biashara, na kupitia kurasa wa Instagram wa Harmonize ameshare na kuandika kwamba time for Konde Gang merchandise, I'm so excited, alafu akaandika pale kwa herufi kubwa Jembe Plaza. Yeah, hiki kitu ni kwamba hizi ni biashara ambazo kwa watu ambao wana mitaji mikubwa huaga wanazifungua, yani mtu anachukua eneo anaamua kujenga. Umeona? Anaamua kujenga na anajenga jengo la kibiashara. Kwa mfano kama maeneo hayo ya Tegeta kuna jengo linaloitwa Kibo Complex ambalo pia ni jengo la kibiashara, ambapo lile jengo ndani mule kuna klabu, kuna supermarket, kuna ofisi tofauti tofauti za mitandao ya simu, kuna benki, kuna restaurant na vitu vingine kibao. So hivyo hicho ndo kitu ambacho pia Jembe anataka kufungua. Na kwa mujibu wa Harmonize amesema kwamba itakuwa ni kama Konde Gang merchandise, which means kwamba vile vile itakuwa ni kama vile biashara ya pale pale Konde Gang, yani ni moja kati ya biashara za Konde Gang. Umeona, ni moja kati ya miradi ambayo Konde Gang wameamua wafungue ikiwa chini ya usimamizi wa Jembe mwenyewe. Sasa Harmonize ameposti video ikimuonyesha Jembe akiwa yupo katika hilo jengo bwana, wakiwa wanajenga na vitu vingine kama hivyo. Ni kama vile linakaribia kuisha katika ile ngazi ya ujenzi kwanza. Baada ya ujenzi, nadhani kitu ambacho kinafuata pale ni kuanza kupiga rangi, kutengeneza, kuweka vioo, yale madirisha na vitu vingine vile vya finishing. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba jengo tunaweza kusema kwamba limekamilika almost kwa 40%. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, na video hii bwana imecirculate almost kila page huko Instagram. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kijana mdogo ila pesa za kumwaga. Raha ya mafanikio ni kuonyesha kama hivi, sio kuwaambia watu tu kwamba una nyumba zaidi ya 124 alafu umepanga kwenye nyumba ambazo tunazijua hapa mjini. Hiki ni kitu ambacho kama vile wametupa dongo. Huyu mtu hapa aliyepost hivi ni kama vile ametupa dongo kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ndiye anadai kwamba hapa Dar es Salaam ana nyumba zaidi ya 100 ambazo amepangisha, lakini ukiangalia hata yeye mwenyewe pia amepanga Mbezi Beach. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa, kuna page nyingine hapa pia wameposti wakiwa wameandika kwamba hili jambo likikamilika, Harmonize ndio atakuwa mwanamuziki wa kwanza kabisa kujenga nyumba kubwa tangu ipa Tanzania ipate uhuru. Lakini kuna mtu mwingine hapa amepost amesema kwamba bwana, ukweli usiopingika ni kwamba hapa Bongo kuna wasanii wenye mijengo mikubwa kama zaidi ya Harmonize. Diamond akijitahidi kimaisha kununua nyumba ya ghorofa moja tu yenye vyumba vinne pale South Africa, na hapa Bongo anamiliki mgongo wa tembo Madale. Umeona? Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba meneja wa Harmonize amefanya kufuru. Umeona? Huyu ameandika hivyo kwamba meneja wa Harmonize amefanya kufuru. Alafu akamalizia hapa chini katika caption kwa kuandika kwamba Harmonize ameshare video ambayo inaonyesha ujenzi mkubwa ukiwa unaendelea na kudai kwamba ni Jembe Plaza. Yeah, of course hii bwana ni jumba la kibiashara au ni jengo la kibiashara ambalo linatarajiwa kuitwa Jembe Plaza. Kama inaitwa Jembe Plaza, it means kwamba mmiliki wa hili jengo ni Jembe ambaye ni meneja wa Harmonize Konde Boy. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa hapa tukicheki katika comment kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, haya ni mambo ya kawaida. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hiyo sio nyumba bali ni godown. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli kila siku ni mijengo tu.
Anatupostia mijengo, sijui ni wajembe, lakini kazi nzuri. Okay, kuna mtu hapa anasema bwana huyu baba kama nishawahi Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana hawa jamaa wako vizuri kiukweli, Konde Gang wako vizuri, kama ameanza kufungua na biashara ni kitu kizuri zaidi. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana hili jengo ni la Jembe, sema tu Harmonize ameamua kuliposti. Umeona hawa wadau huko wanadai kwamba of course hili jengo ni la Jembe, bwana, sio kwamba eti ni jengo la Harmonize, hapana, ila tu Jembe ndiye moja kati ya wamiliki wa Konde Gang, na ndio maana hapa Harmonize akatagi kwamba ni time for Konde Gang merchandise. Umeelewa? So sikiliza kidogo video jinsi ilivyokuwa hapa, ilikuwa location sasa.
Bwana mkubwa, bwana mkubwa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilitokea. Ni kwamba Harmonize bwana alikuwepo hapo location akiwa yuko na Jembe na ujenzi ulikuwa ukiendelea, na tunavyofahamu ni kwamba Jembe ni mtu fulani hivi low key, lakini ndio hivyo tena, Harmonize amesha record na kuposti. So huku mitandaoni kuna watu wanadai kwamba huu ni mjengo au ni biashara ambayo anaifungua Harmonize. Kuna wengine wanadai kwamba hii ni biashara ya Jembe. Bwana, so mambo kidogo yamekuwa ni mengi kwa namna moja au nyingine, vitu vimekuwa ni tofauti tofauti. Lakini still kwa jinsi Harmonize hapa alivyoandika ni kama vile ametoboa siri kwamba hili jengo litakuja kuitwa Jembe Plaza, which means kwamba ni biashara ambayo atakuwa anaimiliki Jembe mwenyewe. Umeona? Kama jina ni Jembe Plaza, basi obviously hii itakuwa ni biashara ya Jembe mwenyewe. Yeah, so nimekusomea hapo baadhi ya comment za wadau, lakini pia vile vile ukizungumzia swala la maendeleo, basi hili pia ni moja kati ya maswala ya kimaendeleo, kwa sababu kama wakiamua kufungua business kubwa kama hii, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hizi ni zile biashara ambazo wanafanya watu ambao wamejiandaa, wamejipanga. Umeona, watu ambao wamejipanga na wana mitaji mikubwa, sio kitu kidogo asi kuamua kutengeneza au kujenga kitu kama hivi, yani plaza. Umeona, yani hizi ni zile kama mijengo mikubwa kama Kibo Complex, kama vile Dar es Salaam Super Free Market kule, au tunaweza kuzungumzia kama Mlimani City pale jinsi palivyo, au kama kule Mwanza ni ile Rock City Mall, GSM Mall na vitu vingine kama hivyo. So hizo ndo level ambazo sasa hivi hawa watu wa Konde Gang wamezifikia, kama vile wakina Jembe na Harmonize mwenyewe pia kwa ujumla. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hii hatua ya maendeleo ambayo wameamua kuifanya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.